Yaani pale United sasa hivi hakuna anayebakishwa, ni kama wamesamua, ni fagilia fagilia, miamba zinaondoka, wakuu wanaondoka, wakubwa kwa wadogo pale United wanasafishwa. Kwa hivi punde kutaka kusafishwa ni Alejandro Garnacho, na United wamesema any team yenye itatoa good proposal, good offer, pia Garnacho si untouchable, basi atakuwa anaondoka United. So meaning that Garnacho for 3 years at United, one Carabao Cup, one FA Cup, and the least position ashaimaliza akiwa na United is 7 or fourth in the Premier League. His best performance under Erik ten Hag. Under Ole, he was not there, but Ten Hag ndiye aliintroduce Garnacho to United squad. He gave him a full depth. He has been a brilliant player, but indiscipline issues zimefanya Amad amechukua hizi position na Ratcliffe na United board, Omar Berrada wameonelea Alejandro Garnacho basi due to indiscipline cases atakuwa anaondoka, na United wameanza kuonesha hamu ya kuanza kurevive, na kurevive ni kuachilia wachezaji kama hao ambao ni indiscipline cases. So Garnacho huenda atakuwa anaondoka United mwakani, na timu ya Atletico Madrid imeonyesha nia na ari ya kumsajili kinda huyu. Alikuwa kule wa timu ya Atletico vijana wasiozidi umri wa miaka 15 kabla ya kujiunga na United ambako amecheza takriban zaidi ya mechi 50 na kufunga zaidi ya magoli 20 akiwa na umri wa miaka 20.